Wenzake wote tukafanya upekuzi saa hizi kwa duka na hawa wote wakafanyia upekuzi kwenye makazi yao, na maduka mawili ya CBM tukafanya upekuzi, na hayo mazungumzo kama yana mkataba kama hayana tujue. Lakini kwa watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, kama kuna jambo, milango iko wazi, toeni ushirikiano, kwa sababu kule nenda kule. Lakini in charges wote wa zile siku ambazo zimetajwa matukio kufanyika, in charge aliyekuwepo usiku na ikiwezekana tupate watu wa shift wote wa zile siku, shift zote zile wakaangalie roster.
Mtie matron.
Matron yuko wapi?
Mpe namba.
Matron.
Na afisa utumishi.
Afisa utumishi, tuangalie roster ya zile siku zote za watu ambao ni lazima tujue. Haiwezekani maboksi kwamba yamebebwa na kutoka kweli kabisa, hamna mtu hata asione haya. Kwa sababu unatoa humu, unafungua kocho kocho kocho, inatoka, unabeba. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini wale ambao ni vijana wenzangu, tuichukulie kama challenge. Wale ambao ni vijana wenzangu, tunazungumza kwa sababu umri huu wa kwetu tuko kwenye hizi ajira, tukanyane sisi wenyewe. Kila mmoja anajua familia aliyotoka, unafahamu bado iliyoko nyuma yako. Kule nenda kule. Lakini in charges wote wa zile siku ambazo zimetajwa matukio kufanyika, in charge aliyekuwepo usiku na ikiwezekana tupate watu wa shift wote wa zile siku, shift zote zile wakaangalie roster.
Mtie matron.
Matron yuko wapi?
Mpe namba.
Matron.
Na afisa utumishi.
Afisa utumishi, tuangalie roster ya zile siku zote za watu ambao ni lazima tujue. Haiwezekani maboksi kwamba yamebebwa na kutoka kweli kabisa, hamna mtu hata asione haya. Kwa sababu unatoa humu, unafungua kocho kocho kocho, inatoka, unabeba. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini wale ambao ni vijana wenzangu, tuichukulie kama challenge. Wale ambao ni vijana wenzangu, tunazungumza kwa sababu umri huu wa kwetu tuko kwenye hizi ajira, tukanyane sisi wenyewe. Kila mmoja anajua familia aliyotoka, unafahamu bado iliyoko nyuma yako.
Ndio.
Mtu wa manunuzi, katibu wa afya, idara yote ya manunuzi, idara ya tehama, idara ya afya, wasimame
Ndio. Ndio. Sawa.
wote. Na kusimama ni pamoja na kuwaondoa hapa. Tuna maafisa tehama kwenye halmashauri, leta watu watakaofanya hiyo kazi ya mfumo, waje watu wapya ambao watafanya kazi ya ufungaji wa mfumo wa hapa.
Sawa.
Sasa yule ni kwamba anasimama, mtafutie sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi kwenye halmashauri, ili hapa waje watu wapya, idara ya manunuzi, katibu wa afya, eneo la tehama, kwa sababu hii ni syndicate, tutakuwa tujatibu tatizo.
Sawa. Yeah.
Lakini ukiacha professionalism ya madaktari wetu walioko hapa, wale nani professionals ambao maeneo yao yanahusika na haya mambo, twende kuchukua hatua. Ikiwezekana hatua zi involve transfer ya watumishi hapa, kwa wale ambao nani professionals, kwa wale ambao nani professionals.
Sawa.
Siamini kwamba kuna daktari wa miaka 7 kwenye chuo anaweza akawa mwizi wa kompyuta. Hapana, siamini. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna daktari professional anaweza akawa mwizi wa laptop. Siamini. Hawa wenzangu hawa ambao tunawaleta hapa, na sasa ndio hiyo biashara hiyo. Lakini pia kwenye eneo hili sasa, intern wasimame. Intern wote wasiwepo.
Sawa.
Kwenye hizi idara zetu za manunuzi, si wapi, intern wale wasiwepo na tehama.
Tehama.
Ili sasa tukitaka kuleta intern hapa ni vizuri tuwafanyie vetting. Vetting watu huko wanakotoka. Tuwafahamu. Kweli ataomba intern, atakuja, twende kwenye utaratibu tuveti watu wanaokuja hapa. Kwa sababu tayari tumeshapata challenge. Hata kama ni mtoto wa mtumishi mwenzetu, tufanye vetting.
Sawa.
Kwa sababu vinginevyo hapa utakuja kwa abuse professionals za madaktari hapa. Kwa sababu daktari anakuja hapa na laptop yake, kesho imeibiwa. Kwa hiyo wasimame. Lakini la pili, vyombo vyetu vya uchunguzi from now, watu wote ambao wanahusika, idara ya manunuzi, idara ya afya, Wale watu wa mfumo kwa maana ya TEHAMA na watu wote ambao toka kwenye wizi wa kompyuta zile mbili, kwenye wizi wa monitor, kwenye wizi wa TV, wale watu wote tuchukue maelezo. Lakini baada ya hapa CBM, duka ambalo limetoa garantii ya kuwapa hawa TV za milioni 15 bila maandishi, bila chochote, lifanyiwe upekuzi na mwenye duka achukuliwe maelezo. Hiyo nia njema ni njema kweli au hawa ni sehemu ya biashara kwenye duka lake, kwamba TV zetu zimetoka hapa, kwa TV unazoona hizi ni quality, zimeenda kule zimekuwa replaced na milioni 15 akazitoa bila maandishi yote, na akamwambia tutaanza kulipa mwezi wa 11, na mwajiriwa ni huyu na wenzake wote ni intern wa shilingi 300,000, watalipaje? Tuijue hiyo nia njema ikoje?
Ndio mheshimiwa.
Yule kijana mwingine yupi?
Huyu kijana ni ndio aliyeuza.
Hebu njoo bwana. Wewe uko pale dukani.
Ndio bosi.
Wakati wanakuja ulikuwepo.
Ndio.
Maelezo yalikuwa ni nini?
Kwamba walihitaji hizi TV kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao biashara, wakatuambia wanahitaji hizi TV, watatuletea document kwa maana ya zile quotation tuzijaze, lakini tutoe kwenye mzigo, ndo wataandaa hizo document tuzijaze baadaye, lakini hawajaleta mpaka sasa hivi.
Walichukua TV mwezi gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani ni miezi miwili imepita au mwezi mmoja, miezi miwili imepita.
Imepita. Waliweka advance payment yoyote?
Hapana. Ndio.
Ninyi mtu akija pale akihitaji TV za milioni 15 unaweza kumpa?
Hapana.
Hiyo nia nzuri ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi. Ndio.
Kwa ukawapa mzigo wa milioni
Ndio. Hiyo pisi 15 ambazo eh,
15 ambao thamani yake ni shilingi ngapi?
kwa sababu kila TV ni 750,000.
Aina hiyo unauza 700,000.
Na nusu.
Aina hii pale kwako unayo?
Zipo pia.
Shilingi ngapi unauza?
Sasa sina kumbukumbu vizuri kwa hizo, lakini tu supply pisi 15 zile ndio ilikuwa 750,000.
Ila aina hii pia pale zipo.
Zipo pia.
Hii gari hapo ishaga ikupaki.
Ni kweli. Sasa utaratibu, kwa bahati mbaya sana, utaratibu wa kukagua magari ya watumishi,
Gari tu imetoka kwamba nimeona mtu ametoa box.
hapana. Nilijaribu kuuliza.
Kwa sasa TV halisi ni zipi na zero mlizo replace ni zipi?
Box
Box ya zamani ni zipi?
Kizito.
Na hii
Mbili za mwanzo ndio hizi.
basi toa hizi box. Toa hii ambazo umereplace ni ipi?
Hizi.
Sasa hebu nisikilize. Nani aliyekuja kupanga kwamba inakuja replaced, zinakuja za zamani, inakuja replaced, zinakuja za zamani, inakuja replaced, replaced, replaced? Nani aliyepanga hivi? And what was the interest? Kwa sababu ni wizi wa kupanga. Kwa akaja hizi hapa zote zikawa replaced, hapa zikawa mpya, hapa akaweka moja, akaweka moja, replace, replace, na akaenda huku ikawa replaced.
Mwisho kabisa.
Huku mwisho kabisa. Tugeuza.
Kwa taarifa ambayo ya awamu ya tatu inaonyesha kwamba hizi
Hizi ni za wapi?
hata zile model number pia
Hapana. Hiki ni kitu kinapangwa. Kwa ni vizuri afanyiwe upekuzi. Yule ambaye amewapa guarantee ya hizi TV, amewapa mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Wa 10. Mlisainishana maandishi.
Hapana.
Kwa malipo ni majaliwa.
Tulimwambia tutaanza kumlipa mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 ambao umeisha.
Nataka ni mwezi wa
Tuko mwezi wa 12 sasa. Ni kesho kutwa. Umeshalipa?
Bado. Kulikuwa na maandishi yoyote kwamba yeye huyu akaambia okay, nawapa mzigo wa milioni 11? Hii ni syndicate. Hii ni syndicate. Kwani TV hii dukani shilingi ngapi?
Hiyo ya kusema na 80.
Kwa Njombe.
Ndio.
Kariakoo ni shilingi ngapi?
Na hii kwenye manunuzi.
Iko kwenye manunuzi ni shilingi ngapi?
Ilikuwa 890,000.
890,000. Tuna shida. Wazo la kwenda kwa CBM lilitoka kwa nani? Kwa CBM.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Ndiye muuzaji wa TV kwa Njombe.
Ndio, at least muuzaji mkubwa.
Ndiye at least muuzaji mkubwa. Kwa hiyo ulienda ukamwambiaje?
Nilimwambia kwamba nimepata tatizo ofisini sana.
Mnafanya naye biashara? Biashara gani?
Tunanunua vifaa kwake vya umeme.
Vifaa gani? Okay. Anasema yuko wapi wewe mtu?
Anasema yuko njiani, lakini nimempigia mara ya pili, anasema yeye amelewa sana, kwa hiyo amemtuma kijana wake.
Kijana yake yuko wapi?
Yuko njiani ndio amepanda bodaboda sasa hizi.
Watumishi wa umma tunajidhalilisha sana. Tunajidhalilisha sana. Aina hii ya utumishi wa umma hatupashwi. Kwa sababu mtu kama huyu amesoma vizuri, anamka na watoto, ana wazazi. They are praying, wanakuombea. Aina hii ya utumishi unamleta hapo kuja kuwa procurement wa hospitali ya mkoa, wazazi wanafurahia kwamba at least mtoto career imegrow. Inakuja vituko hivi. Wewe kwako hilo unalionaje kama mkuu wa idara ya manunuzi?
Tatizo.
Yule uliyempigia simu yuko wapi? Amefika?
Mmoja amepatikana, mwingine hajapatikana.
Yule aliyepatikana yuko wapi?
Na nyinyi mmehusika kwa namna yoyote ile, tafuteni hiyo mzirudishe hizo TV. Tulikubali kwa sababu tulijua hakuna mtu mwingine ambaye amehusika moja kwa moja zaidi ya sisi wenyewe.
Kwa CBM alienda nani?
Tuenda mimi na chief.
Wewe na chief.
Ndio.
Ehe, mkafika mkamwambiaje?
Kwa sababu ni mteja wetu, tukaongea naye tukamwambia, bwana, tuna shida moja mbili tatu. Tulimweka wazi kwamba tuna shida moja mbili tatu, tunaomba utusaidie kitu moja mbili tatu, tutazirudisha, tutakulipa hii hela. Kwa hiyo
Wewe mshahara wako ni shilingi ngapi?
kwa sababu niko kwa mkataba, mshahara wangu mimi ni 380,000.
380,000. Kwenye mgawanyo wewe ulipewa shilingi ngapi ulipe?
Kila mtu aliambiwa atalipa TV kwa sababu ziko 15, kwa sababu tuko wa nne pamoja na chief, kwa hiyo tunagawana sawa sawa.
Mnagawana sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo shilingi ngapi ngapi
15 15 80. Chief atalipa zaidi, sisi wengine tunalipa zinazobaki.
zinazobaki? Mamako ulimwambia hili jambo?
Ni jambo la aibu pia, alafu litamshtua moyo pia. Kwa hiyo niliona si busara kumwambia hicho kitu.
Kwa hiyo yuko kwenye mkataba. Kwa mkataba wake unasimama. Wengine wale mko mkataba wangapi?
Wote tuwe mkataba.
Okay. Kwa mwajiriwa ni huyu. Sasa nadhani kwa hekima, mimi sio sana mtu wa utawala, utayafanyia mwenyewe kazi.
Sawa.
Nadhani sasa wakulipa awe ni huyu.
Sawa.
Wale wa mkataba sasa, ile maana ya kusema sema collective responsibility.
Yeah.
Hawa wadili nao tu kwenye mambo yanayohitaji vyombo. Lakini mlipaji sasa, huyu ndo custodian wetu. Asilipishe watoto wa watu. Huyu. Hiyo 15 yeye. Lakini naamini kwamba vyombo watajiridhisha. Hiyo nia njema ya milioni 15 for free bila maandishi ni lazima tuitafsiri. Ama ni mteja wa bidhaa hizi, na ndio tukafanya ukaguzi saa hizi hapa baada ya hapa. Na pombe zake nendeni mumchukue, chukueni mwenyekiti wa mtaa, utaratibu wote wa procedure ya upekuzi ufanyike.
Ni sahihi, sawa. Ndio mheshimiwa.
Tufanye pale upekuzi.
Ndio mheshimiwa.
Lakini na hawa wote wafanye upekuzi.
Wazi mheshimiwa.
Na TV wanazotumia, maana pia wanaweza kuwa wamesubstitute.
Ni sahihi mheshimiwa.
Lakini ninyi mnakaa kwenye maofisi kama watumishi wa umma. You can see the challenge. Mnaweza mkaona serikali haiajiri, serikali haiajiri, unaajiri, unaleta hasara kwenye serikali. Hatupandi madaraja. Hatupandi madaraja. Hatupati nafasi, unapata nafasi, unakuwa deal maker kwenye ofisi. If we will be fair enough, Tushughulikiane sisi. Sasa ni mambo ya professional, vyombo vyote mko hapa vya uchunguzi vitajua utujua. Sasa basi, labda nikusikie wewe kabla mimi sijazungumza kwangu.
Naam.
Sababu wewe ni mkuu wa utawala.
Sawa mkuu, kwa hali tuliyoiona ni kweli inaonekana hakuna uadilifu kwenye utendaji, na kwa hivyo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tutachukua hatua, na kwa kuanzia itabidi tuwapumzishe kazi, maana mtu wa kitengo cha manunuzi na katibu wa afya, kama ambavyo maelezo yapo, Moi anasema alitoa taarifa by the way tu kwamba kuna vitu vimeibiwa na alitoa kiurahisi rahisi. Kwa hiyo mkuu, tutabidi tuwapumzishe kazi ili uchunguzi mwingine ufanyike zaidi, na kesho tutaunda timu ambayo itashuka hapa kutoka mkoani kufanya uchunguzi wa awali ili tuweze kubaini huu mtandao na walikuwa na nia gani na specification pia za hizi mali ambazo zingine zinasema zimerudishwa, lakini pia tuna watu wataalamu wa TEHAMA na kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa pia kule kutoka TEMESA, ili tuweze kuthibitisha pia specification kama zinafanana, kwa sababu inaonekana kama kuna udanganyifu, pengine mali iliyorudishwa sio ile ambayo serikali iliileta. Kwa hiyo baada ya hapo, kama ulivyoagiza mkuu, ndani ya siku 7 tutatoa taarifa
Jengo lenye kamera hapa ni lipi?
Ile kule na ile la kule la watoto na hapa image.
Naam? Emergency camera iko sehemu gani?
Ile pale kwenye engo hii ikinamulika upande wa
Ni 360 au ni kamera gani?
ICT labda tutakwambia.
Nani ICT yuko wapi? Aliyekwambia ni nani?
Nadhani kuna anaitwa nimemwona hapa, ndio namfahamu.
Ukimwona unamfahamu? Huyu.
Aliyekuwa amekuja ofisini hakuwa huyu.
Hebu njoo bwana.
Okay, huyo.
Yuko wapi? Aliyekuja ofisini siku ile kunegotiate hili jambo ni nani? Wewe ulienda na nani ofisini?
Nenda na chifu. Yeye alibaki nje, mimi nikaingia ndani.
Nasikia maneno. Wewe Njombe una muda gani?
Njombe mimi nimezaliwa hapa.
Umezaliwa hapa. Umefanya kazi hapa muda gani?
Nilianza kwanza kujitolea, alivyotoa mikataba, nimetoa mikataba 2020.
kwamba vyombo vinatakiwa vifanye uchunguzi wake, lakini kama ambavyo umetoa maelekezo, inabidi hao watu wa TEHAMA, watu wa manunuzi na katibu wa afya wapumzishe kwanza kazi na tufanye uchunguzi.
Hizi mnachukua wapi?
Dar es Salaam.
Kariakoo.
Ndio.
Hizi sisi kama viongozi wa mkoa tumesikitika sana kwa vitendo ambavyo watumishi wetu ambao wamepewa dhamana kwa custodian wa facility hizi za serikali kuweza kuingia kwenye kukosa uaminifu, kufungua container, kutoa TV 15, kwa vyote vile zimeenda kwenye kuuzwa. Kama viongozi wa serikali tumesikitika. Ni jambo ambalo linafedhehesha utumishi wa umma, linafifisha moyo wa viongozi, kwa sababu kwanza viongozi kwa maana mamlaka, Mheshimiwa Rais kama mwajiri mkuu anabeba dhamana ya kuajiri vijana wa Tanzania. Matukio ya aina hii ambayo yanatani kwenye wizi katikati ya mishahara anayotulipa na tuna abuse kwenye kiwango hiki cha kuiba, kinafifisha ule moyo. Kwa ni sisi wenyewe wakati mwingine kama vijana wa Tanzania turejee kwenye hicho kitanzi. Replacement kupitia ofisi hiyo hiyo, hela za serikali zifanye recovery. Hiyo inafedhehesha utumishi wa umma. Kwa hiyo ni jambo la aibu. Ni jambo la aibu. Uzalendo, utaifa, lakini ile professionalism kwamba umesoma, umepewa imani kubwa ya ofisi, tumekuleta hapa kwa afisa manunuzi wa mkoa, inafedhehesha. Tulione hilo kwamba huu sio Tanzania na hii sio aina ya utumishi wa umma ambao tunautarajia kwenye ajira tunazopewa. Kwa hiyo vyombo vyetu vya uchunguzi, jeshi la polisi na ofisi ya TAKUKURU, tunaomba uende kwenye uchunguzi. Na kwa kuwa jambo hili ni mkoani hapa hapa, hatuhitaji siku nyingi. Siku 7 washirikiane na ofisi ya katibu tawala wa mkoa, yale ambayo ni ya kiutumishi yazingatie kanuni zote za utumishi wa umma.
Kwamba tafsiri ya mambo haya kwenye utumishi wa umma, kwani sheria zinatuongozaje za utumishi wa umma? Yale ambayo ni ya kijinai, jeshi la polisi, ofisi ya kamanda wa polisi na ofisi ya mtu anahusika na makosa ya jinai kwenye mkoa, lakini ofisi yetu ya TAKUKURU waone jinai za aina hii, utaratibu unasemaje, ili ambayo ni ya kijinai yafanyike kijinai, yale ambayo ni ya kiutumishi yafanyike kiutumishi. Idara zetu zote ambazo zimehusika, yale ambayo ni ya kiutumishi yaweze kuchukua hatua. Na kwa kuanza, idara ya manunuzi wasimame, wasije hapo ofisini kuanzia kesho. Katibu wetu wa afya kwenye hospitali ya mkoa asimame, wasije hapo ofisini kuanzia kesho. Idara ya TEHAMA, hii didali ya mifumo kwamba imefungwa, configuration haijafanyika, na wenyewe hawa sasa, kwa sababu maafisa TEHAMA tunao wengi, sio kwamba tunawaimport. Vyombo vitaona namna kufanya kujifunza kutoka kwao, lakini sasa idara ya TEHAMA hapa wote watoke, wahamishiwe kwenye maeneo mengine. Kuanzia kesho utasearch maafisa TEHAMA, tuko nao karibu, tuna halmashauri za maafisa TEHAMA wawili watatu, waje wa replace hapa. Hawa waliopo whether ni wazuri sio wazuri, wabadilishe maeneo mengine, kwa sababu aina ya wizi ulioko hapa, toka kompyuta kuja monitor kuja TV, makontena kufunguliwa, laptop kuibiwa kwenye OPD huko, maana yake kuna syndicate ambayo inaweza ikafubaisha mioyo ya madaktari. Na mimi bado naamini hatuwezi kuwa na daktari mwizi. No, hatuwezi. Na tunapaswa tu protect madaktari wetu in any cost. Yeye anakuja hapa kutibu watu, anaacha laptop yake imeibiwa. Anakuja asubuhi, anaamka kwa ajili ya shughuli zake za hospitali, za wodini, desktop imekaa imeibiwa. Sasa daktari afanye vitu vingapi? Kwa hiyo daktari aanze kutafuta uchunguzi wa nani ameiba desktop. Desktop ichukuliwe, iwekwe kwenye box, iingizwe kwenye gari au ipelekwe kwenye bodaboda? Hapana. Madaktari wafanye kazi zao very professional. Hawa wa kwetu hawa tudili nao, na staff wa jengo hili la hospitali ya mkoa, ya rufaa ya mkoa, wajue kuna hatua zimechukuliwa. Lakini vyombo vyetu vya uchunguzi na upelelezi wana room ya kuendelea kujiridhisha hapa. Medical in charge atoe ushirikiano ili naye sasa aseme yale ambayo yanamkwaza kwamba haya yananikwaza, kwa sababu kuna ambayo yeye mwenyewe kama mtu mzima pengine ameona asiyazungumze kwenye hadhara. Atoe ushirikiano, na pia atoe ushirikiano wa kitaaluma na kitaalamu kwamba hatua hapa tuchukue, pengine kuna baadhi ya kada hapa pia tubadilishe watu. Hospitali hii ya rufaa ni mpya, pengine tuanze na watu wengine sasa wapya. Tusije tukajenga hapa uzoefu wa wezi. Kwa hiyo unaenda kuconfigure kamera, kamera zimeelekezwa kule, kwa mfano hapa zimefungwa wapi? Hata hizo ambazo hazija configured ziko wapi? Kwenye inventory yako uliingiza idadi au uliingiza series?
Idadi.
Idadi. Utaratibu ukoje?
Ya kuongeza idadi.
Idadi kwenye inventory. Aungizi serial number?
Hapana.
Batch number ingiza. Hizi batch number hizi.
Batch number huingizi?
Ingiza.
Leja hii inaonyesha unaingiza complete,
Subiri, kwani wewe sasa tuko kwenye, kwani wewe una computer? Batch number huingizi?
unapitia kwenye leja wakati wa kuissue, ili ujue umempa nani kitu gani, ndio unaingiza ile serial number, ujue umempa nani kitu gani. Kwa hiyo ukisema sasa, ndio tunasema
Kwa hiyo ikiibiwa, kwa mfano kama singekuwepo, ungezikamataje? Nani mtu wa manunuzi huko mwingine?